Stephen kama si mwanasiasa ni mhubiri. Stephen ni mcha Mungu. Watu wengi katika bunge wakiona mambo ya National Breakfast Prayer hawajui hiyo mambo ilitoka wapi. Mkisema mambo ya King Solomon na ile wisdom alikuwa nayo, sijui kwa nini hamkumbuki wisdom ya Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo 2007, 2008. That is wisdom. Ile nitawaambia kama kanisa, hakuna jambo ambalo linaweza fanyika bila mapenzi ya Mungu. Na yeye mwenyewe anasema palipo wawili katika jina lake, yeye yuko hapo. Maombi yenu kwa ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka ni muhimu. Mimi nimemwahidi tutatembea pamoja. Hata wakati tutasema hao waende huku, hao waende huku, mimi mtaniona kwa timu ya ile itakuwa inaongozwa na yeye.
Jamaa moja akasema, ukitaka ku climb Mount Kenya, unapitia kwake. I thought the authority Jesus had was, "Nobody goes to the Father except by me." But politically, I think we all can climb from the mountain. Mimi nilisema, mimi natoka eastern side of Mount Kenya. Naweza kuanza kutoka Tseikuru, naenda mpaka kifika Lenana Peak ama wherever, yeah? Yaani mtu hawezi kusema ukitaka ku climb mlima, pitia kwake. Unless I misread the headline. I didn't read the detailed story. But my perception is, yaani kuna watu wana funguo za kuelekea sehemu fulani Kenya hii. Nirudie niseme, jamaa ya Mount Kenya, wacha niseme ndugu zetu wa Kikuyu, Mungu amewabariki sana. Wako kila mahali. Walisema, I think Titus Ibui said they are in 14 counties. Na mimi nikaongeza hata 15, diaspora ni wengi duniani kote. Somebody sent me a message immediately after that. Akasema, "I'm calling you from Boston. Thank you for what you have said." In the USA. Lakini kila mwananchi, ndugu zetu wa Mount Kenya, hawaishi tu kwa mlima. Wako Mwingi, wako hapa Ruai, wako Machakos, Athi River, wako Mombasa, wako kila mahali. We must demystify ukabila huu. Yaani umefika mahali ukabila unaua. Tukumbatiane kama ndugu. Mkikuyu amkumbatie Mkamba bila kufikiria twice. So this is it. And this is what I'm actually trying to do. Mimi na wenzangu katika One Kenya Alliance, we are demystifying tribalism. And we are saying you have to lead as a team. Hatukukutana pale. Nilihuzunika mno kuona one of the leading publications ikisema ati OKA united against a person. That is kujenga mtu. Kama unataka kumjenga, mjenge. But can you imagine, mimi kwanza siamini hasira, siamini mambo ya chuki, na naamini kumpenda mwenzangu vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini kitu kimoja lazima tuchukie ni ufisadi. We are united against ufisadi. Kama wana OKA, if there's one thing you can write and I can give you a blanket check. Mungu atujalie tuchukue uongozi wa nchi hii, ndugu Uhuru akitimuka mamlakani, na tuwe ni sisi wana OKA. Na kama ni mimi kwa mfano, I made it very clear. In fact, mtaona maajabu. From day one, akiwa sworn, yaani ukiwa tuwe sworn in as the fifth president, I can tell you, wafisadi wote will have taken notice. Mtaona hewa ikibadilika immediately. Weka meno. Na hiyo hewa ikibadilika, spiritual hewa vile vile political, utaona Mkenya akiangalia mwenzake aseme, "Hai, hai, you don't come from anywhere. You are my brother." The community here in Ruai, Kasarani constituency, Will embrace those in Mavoko and say we are one. And this is what you are struggling for. Ukabila unaua, ufisadi unaua hata zaidi. Kwa hivyo wafisadi, na wewe angalia wale wafisadi hodari. Wengine walikuja na magari, wakaita fulani fulani, wengine maajabu, wamekimbilia sehemu hiyo, wamepindilia upande huo ya wafisadi wenzao. Na kwa hivyo tukisema tunashikamana ili kugandamiza ufisadi, kugandamiza ukabila na kuanzisha mfumo wa uchumi ambao mwananchi wa Kenya atajihisi anafanya kazi kama ndugu huyu, unafanya kazi marudufu. I call it 24 hour economy. Lazima kama tutatafutia vijana wetu hawa, kama una kale katoto kamezaliwa, utaona in another 5 years amekuwa mtu mkubwa, anaanza kutafuta itakuwaje. We have 70% of our population ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 30, na wengi hawana kazi, hawana kazi. Kwa hivyo hapa kuna kazi ya umuhimu zaidi, Pastor Cairo, ya kuombea nchi iwe na amani, iwe na uongozi bora, ya kushikanisha Wakenya, because nchi ikishikamana, Afrika nzima itatambua na dunia nzima itatambua. The key to African development integration East Africa na Afrika ni Kenya hii. Kwa hivyo kuna balloon politics, na hizo mtaona maajabu. Bora tu tuchukue uamuzi ulio bora wenye hekima, mpaka kila mwananchi wa Kenya ndio hapo. Na mimi nataka niulize CEO, Chief Chairman wa IEBC, Wakili Chebukati. Wakili Chebukati, nakuuliza utoe taarifa, useme ile BVR, voter registration kits, umetoa ngapi Kenya nzima na zipi zimeenda sehemu gani? Kwa sababu kuna wengine wamepeleka pengine ndio, you know, this is it, it's also corruption. You can corrupt voter registration. Unapeleka sehemu fulani na wengine wanahangaika. Nasikia wengine wananunua hiyo kits. Kama ni kununua, mtuambie. Mimi na Cyrus na Oka, Musalia, Gideon na Weta. Na hivi karibuni dada yetu Martha Karua, you talked about her. Watakuja. Tuende na sisi tununue. Na sisi tuende tununue hizo kits, if that is what it is. Because we want to register our people. And in this matter of registration, everything must be done above board. Kwa hiyo unauliza Wakenya, tujisajili. Vijana, mtoto ambaye ako na umri wa miaka 18, kama hana ID, apatiwe ID immediately, asajiliwe kama mpiga kura, na naamini tunaweza kufikia hata kiwango cha milioni 30. We are growing. And these are the young people who must shape the destiny of their own nation.